Zinawekwa pande ile mbili, pande hii mbili, wanaenda hivyo wakiweka. Hao ni watu wameandikwa na serikali.
Wanawekanga kila asubuhi.
Eh.
Eh.
So kwa hivyo choo ifai kulipishwa.
Ukiona mtu anakulipisha choo ni mchawi.
Mchana wanawekanga choo mbili hapa, lakini usiku wanaweka.
Na ndio naona serikali
Moja.
hii, naona yote ni ya Illuminati. Huwezi lipisha mtu choo kama huyu.
Lakini unaona zile choo ziko tao. Juu si kuna ushuru yenye inatokanga upande wowote wa tao, wa nini. Hizo hazifai hata hii ya Ruiru ya public haifai kulipwa hata kidogo.
Hatutoshi kulipa.
Yaani tukifuata ule ukweli wa ukweli hazifai.
Tunafanya makosa, ona. Tunafanya makosa.
Hiyo services zilipwa na kodi yenye mnatoanga.
Kitu inatosha kulipisha, ona.
Eh.
Eh.
Lakini hii ya hapa huyu mwenyewe alipishe 10 juu ya services.
Lakini hizi ni private. Eh. Eh.
Na kwa maana tunatoa kodi,
Asante.
Eh.
achukue namba za wale wamekunya, alipo ni serikali. Zamani tulikuwa tunatumia kitu ona, very good.
Mpangilio ndio hakuna.
Serikali ya Kenya haina haja na mtu, ina haja na Illuminati na kupata pesa. Na washike Matiang'i.
Sasa lakini Matiang'i kama hajalipa kodi pia yeye amekosea. Kwa nini alipi kodi?
Kama hajalipa ni anafaa alipe.
Kodi
Kama
Eh.
ikiwa serikali ile haikuwa ikilipisha na mpango ule, usilete wa fitina.
Eh.
Leta na taratibu. Kama vile wamesema mafuta wataangusha tarehe 15, waangushe.
Ah, eni isa isa
wataangusha.
Wataangusha.
isa.
Kinuthia Mũmathai.
Wanapandishanga 10 bob, wanashukisha na shilingi 1 na
Aya ni yoyo.
Ona athiĩ na moko mau
sumni.
Sitaki kusema hivyo.
ũrageithagia namo haha.
Nasema yani nasema si venye last time walipandisha na shilingi 9.
Jose Chameleone. Mũthee.
Papa, tumalizane.
Una
Wa mzuri
Last time mzee walipandisha na 9.7.
Ndwĩre gĩtogoto we.
Kuangusha waliangusha na shilingi moja nini 1.5.
Mzai.
Shilingi 1 na sumni ile iliangusha.
Wacha tuone vile wataangusha leo.
Wageithia wa Kamau.
Hawezi angusha ati waangushe na 10 bob, hata 5 bob hawezi.
Sasa nĩgũbanga wega ũrĩa ndaririkana.
Mimi nataka venye wanashika Matiang'i, hata kama ni huyo Kindiki, hata kama ni nani, wa kwanza waonyeshane venye wanalipa kodi yao.
Eh, very good.
Alafu ndio waende kushika wenye hawajalipa.
Sio vile wanalipa, vile wanalipanga.
Wewe unasema, ona, wewe unasema kitu mbaya.
Tangu kitambo.
Hii watu wote wanatakiwa kuchapwa na bunduki na tuwe na serikali mpya. Hatuwezi kuwa na serikali ya mtu aliua watu damu ya dini kumtoa kulia. Lakini kusema hivyo ni mbaya. Inatosha kuinuliwa bunduki juu na kuchapa hii watu na kuondoa na kuweka malaya. Ni neema.
Malaya watawale.
Tosha.
Eh.
Mzee.
Chunga.
Malaya watawale.
Kwani Yesu alifanyaje wakati wako na malaya?
Uh-huh.
Tuliona wengine ndio walimwagia mafuta miguu. Wakawa watu ndio walikuwa wa kwanza kutubu na wako kwa nzuri. Wachenzi ndio wenye kanisa. Wachana hiyo wa dini, watu wa dini ni kujificha.
Wawa wenye hujifanya wasafi.
Kwanza hata hawajui neno. Hata sadaka wanaokota wanakula badala ya kugawia wenyewe. Si ni ng'ombe za watu. Enda katika Matendo 4:34 uone sadaka vile inatolewa. Si ya kutoa na kuchukuliwa ni mzee kama huyu anatoa tumbo, wale wengine wanakufa ni kunguni.
Eh.
Hii ni wakola. Watu wa dini na kitu naogopa katika nchi ya Kenya, sijui nyinyi mmeogopa kama mimi. Huyo ako na haja na pesa. Sikatai pata pesa.
Eh.
Ona?
Kwanza hiyo akili yangu iko hapo.
Kijana yeye.
Wachana na huyo. Huyo hataki kusikia
Atajisumbua na pesa, na ukijisumbua huwezi
ukweli.
Acha aende huko apeleke malingo yake huko.
kuzipata. Ukijisumbua na pesa hutapata.
Acha aende apeleke malingo, acha abebwe na yake.
Wacha kujisumbua, wacha Mungu asumbukie wewe. Katika Matendo ya Mitume 4:34 inasema michango ikipatikana
Malingo anaenda mguu.
Eh.
Apeleke malingo huko.
katika kanisa, watu hao wote waketi wagaiwe kulingana na haja zao.
Unaona hiyo?
Wenye mahitaji.
Hiyo ni bei, sio kitu ingine.
Wenye
Soma, si uko na Biblia hapo?
Enda usikie. Hiyo ni bei.
Soma Matendo 4:34.
Anunue yake awe kile akienda bure. Acha yeye apeleke malingo huko.
Hii yangu haina.
Mimi hapa nakuja kutafuta pesa.
Uko na Biblia hapo?
Acha kuongea hivyo.
Na yangu haina Biblia.
Acha hivyo si vizuri.
Hata yangu haina.
Achana hivyo. Ongea vizuri, ule anataka kupanda, wacha apande. Ni kweli biashara tumewekea mtu anaotaka. Hata mimi nafanya. Ukitaka kununulia mimi, ukikataa enda.
Enda tembea.
Mungu si ataleta ule ametuma kwako. Unajua Mungu alitumana tangu asubuhi. Kila kitu utakula leo kilitumaniwa asubuhi.
Inakuja. Ni vile haijafika.
Usijisumbue.
Thank you.
Usijisumbue.
Thank you so much.
Kutoka asubuhi ilitumaniwa. Vile utashinda leo Usijisumbue. Hata mimi sijisumbui wala na bibi wala mtoto. Hata sijajua ama ni wangu ama si wangu, wala kama sijafanywa family planning. Ah, hii mnaita DNA.
DNA. Lazima ufanye.
Kuna nini ilikuja ya kupima DNA ilipingwa sana.
Hawawezi kubali.
Walisema itapiganisha watu.
Unaona nyumba ile yako, waweza kuwa huna kitu. Uko na watoto ngapi wewe?
Tatu.
Waweza kuwa huna hata moja.
Gai.
Ni kweli kiuma na gũkũ kinatembezwa.
Iya hata moja hakuna.
Sinani wako huyu mkuu wa sheria, si uliona katika wanawake wawili ako na katoto moja.
Na vile nafanya bidii kuwalea na kuwasomesha.
Nani? Justin Muturi. Mkuu wa sheria wa saa hizi.
Hata wewe hakuna kitu unalea, ni Mungu analea.
Mkuu wa sheria wa saa hii ama wa kitambo?
Gai, na
Huyu Amos wako hana mtoto, ni kamoja tu kwake.
Aha. Ilisemekana hivyo.
Si ilisemekana, si alifanya DNA.
Aha.
Na sijui hiyo mzee alifikiria nini, alipata kamoja tu.
kamoja tu ndio yake.
Na mimi naweza kuwa sina. Kwa maana wengine naona wako na mapua kama hii ya pikipiki.
Eh.
Hawa.
Si lazima ujisumbue na mama ati kuangalia.
Eh.
Si ulikuta amejua hiyo kazi kitambo.
Ii, ukionana yeye alikuwa anajua.
Anajua hata akakwambia hebu jaribu usikie vile mimi najua. Wewe unachungulia yeye ataenda na nani, yeye asijui. Wacha unyang'anywe. Kwani ni chakula?
Ana.
Kwa hivyo naweza kuwa hakuna hata moja yake.
Saa hizi uko hapa, labda ako na boyfriend wake.
Sijui.
Mimi nasema ukweli. Saa hii wanakula nyama na mayai.
Na siwezi gurumisha pikipiki kumtafuta.
Ukiwa na akili hiyo, hata hutafanya kazi, utakuwa mjinga.
Eh.
Hata utakufa haraka sana.
Utakuwa mjinga.
Sababu hata kwa barabara akili iko wapi?
Iko wapi?
Hata yangu niliokota hapa barabara ikiwa imetumiwa ni matrela hii na malori imetongwa, hata nilichukua akiwa kiwete nikaudauda.
Eh. Ah, aki mzee.
Hakuna mtu nomo hapa, wacha nao.
Eh. Eh.
Ni mama tu, mama yangu.
Hata Yesu aliandika chini akasema, hule hajafanya kosa kama hili aanze na mawe.
Apite hapa.
Kumbe wote walikuwa ajerani, waliondoka.
Walienda moja kwa moja.
Kama huyu ako na wanawake ngapi?
Labda atuambie.
Huyu akipigwa mihuri angalie, ni mchafu.
Eh? Na wewe mzee.
Sisi ni wenye dhambi, Biblia yasema hivi.
Kila mtu.
Tukisema hatuna dhambi wajidanganya wenyewe, na ni kazi yetu kutubu kila wakati.
Ni kweli kabisa. Mzee umenena. Mambo umepeana yote.
Hebu soma.
Kila wakati kutubu.
Ni kutubu tu, ni kutubu. Na si dini. Dini haina kitu. Dini ni part of Illuminati. www.com Illuminati. Ukitaka kuona is First Timothy chapter 4 1 to 5. Dini mimi siwezi enda, kwa maana sijui kwa nini zinaenda, watu wanaenda. Kwa maana kanisa ni moja katika dunia.
Ehe.
Na dini ni ngapi kama Kenya? 4000 and over now.
Ehe.
Ni za nini?
Sababu zinachimbuka kila siku.
Ni watu wanatafuta, wanaachana na Mungu, wanatafuta vitu na mawazo yao. Na kanisa ya Mungu hii watu tuko nao hapa hawataki. Hii ni kanisa takatifu.
Hii ya watu tatu.
Hii tuko nayo. Hata haina jina lingine, ni kanisa. Hata Roho Mtakatifu wako hapa, hata malaika wako hapa.
Ehe.
Hii ni kanisa safi.
Ehe.
Ikifika hatutakubali mafundisho ya Ellen G. White vile alitoka mkono wa kulia Mungu akaenda holehole. Hiyo ni ujinga. Mwanamke gani alienda kwa Roho Mtakatifu akaenda kwa holehole? Si, na unaona Biblia inasema na asinene.
Ehe.
First Corinthians chapter 4, chapter 14:34 inasema asinene jambo lolote kanisani.
Eh.
Na huyo alinena alitoka hapa.
Mwanamke sasa.
Ama alijipaka mafuta. Mwanaume akaona anaweza toka kike.
Mwanamke sasa asinene jambo lolote.
Hakubali kunena jambo lolote kanisani. Akiwa na jambo na ulizie Bwana nyumbani, kwa maana ni aibu yeye kunena mbele ya kanisa.
Eh. Hiyo ni verse gani inasema hivyo?
First Corinthians, mfungulie First Corinthians 14:34. Anataka kujua, na umfungulie Book of Acts 4:34.
Ĩno nĩ download kĩrĩa?
Ndiga download ngariganĩrwo.
Mimi napenda Biblia, lakini nachukia dini. Dini ni mzuri.
Gani? Kitabu gani?
Kwanza msomee sadaka ndio tulikuwa nao. Sadaka First Act
Act.
4:34.
Act of Apostle.
Matendo ya Mitume.
Mimi nachukia dini.
Matendo ya Mitume.
Dini ni wakora, watakuangamiza.
Act
434.
Dini yote mpaka Catholic.
chapter ni gani?
Catholic ni sini ya mzungu anaitwa Father 434.
Chapter ni gani?
Hiyo ni ya mzungu anaitwa Father Rudolph, ndio the founder.
Father Ludwell.
Hata haiambatani na Mungu, hiyo ni biashara ya wanaume.
Na iko na pesa hiyo biashara.
Kwani mbaya? Si unaona Muvea anasema Joyana Mothe Joyage.
Act hakuna nini? Hakuna yenye imefika nini?
Ati Joya na
Act
Act 434.
Mutheshe.
434.
Mimi Muvea nampenda sana kwa maana alisema ni kwa nini?
Hazijafika hiyo chapter mzee. First Act.
No, Acts chapter 434.
Oh.
Chapter 4 verse 34.
Haziwezi potoka baba.
Eh.
Soma.
Haya. Verse 34. Neither was there any among them that lacked, for as many as we possessors of lands and houses sold them and threw the price of the things that were sold, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji ya sababu watu wote
Endelea tu. Arĩa marĩ na mahitaji mao, mĩhothi ĩyo ya hotho yaigagĩrwo hau metha-inĩ magaikara.
waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa
Ũcoke ũthiĩ o rĩngĩ Gĩthweri tondũ hena Gĩthũngũ na Gĩthweri Gĩthweri.
na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro.
Nĩ warũgĩra.
Haya.
Ĩrauga atĩrĩrĩ,
And laid them down at the apostles' feet.
Ehe, magaciga magũrũ-inĩ ma arutwo.
And the distribution was made unto every man according as he had need.
Na ikagaĩrwo o mũndũ kũringana na bata wake.
Wakaiweka miguuni mwa watume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Ehe.
Aha.
Nĩguo magayagĩrwo. Lakini ya dini ni kuweka kwa mfuko na mupea kuvuka gari na kwenda.
Yes.
Hii ni wakora.
Lakini hiyo hii ya mafadha wakipeleka parish wanarudisha wanaenda kwa hao watu wamefinyika baadaye.
Hapana, hiyo wanakudanganya, wanakudanganya.
Wagani sasa?
Eh?
Wale wanataka kugaiwa hiyo si wale, ni hawa.
Ni wenye wako hapa.
Eh.
Wacha kutudanganya tupeleke huko, utapelekea malaya.
Ati unapeleka Malaysia.
Wachana hiyo watu. Hapa tu.
Ehe.
Peupe.
Kwa uwazi machoni mwa kila mtu.
Ni ngapi? Ni peupe. Tumepata 300,000. Kamau, fanyeni majadiliano. Iwekwe equally. Inawekwa divide by dash. Kila mtu kiwango cha mnaenda.
Hao mitume wote.
Biblia haikuficha.
Nao kukuja na nini?
Hii ingine maficho, hii maficho ni ya watu wa shetani.
Sababu nao kama kuna kitu inahitajika kwa kanisa inataka kujengwa si
Na inapeleka inaweka kwa mfuko. Inaweka kwa mfuko na gari kuingia gari ya kwenda.
Ikiwa ni kujenga, hawa si ndio wataamua atanunua mawe.
eh. Aha.
Kwa maana equally sharing na ni normal sharing.
Hawa tu waligawa ndio watajenga.
Kwani itaenda kugaiwa huko?
Eh.
Lakini Muvea nampenda kwa maana anasema Joya na monete Joya ni ati akichukua achukuliwe.
Eh.
Mukanyendire ndikanyagĩre ĩngĩ.
Nikaje kireki. Enda First Corinthians chapter 14.
Ina mukanya kanyagire ri. Ndio, sina kanya yake.
Haya, patia yeye atutolee.
Hata before that go First Timothy 2:8.
Timothy.
2:8. Hata mwanamke hatoshi kuongoza maombi. Akiombea chakula wewe toroka uachane na hiyo chakula. Waweza umwa ni tumbo.
Sorry.
Timothy 4.
Chapter First Timothy
First Timothy.
chapter 2:8.
Chapter 2.
8 2:8.
2 to 8.
Chapter 2 verse 8 that is.
Yeah. Inasema huyu ndio wa kuongoza maombi. Hata mimi bibi yangu akiongoza maombi chakula yake siwezi kula. Kwani mimi ni umbo?
Na akiwa peke yake ajiombe.
Hiyo ni shauri yake. Hiyo ni tabu yake.
Haya.
Mkumbuke Yesu Kristu aliyefufuka katika wafu.
Ni wapi? Nimesema katika First Timothy 2:8.
Oh, wewe umetoa Second Timothy.
First Timothy.
First Timothy 2:8.
First Timothy
Hizo zinaitwa the doctrines.
ama mafunzo.
Ni msingi wa Biblia.
Eh.
Unajua watu wanataka kufundisha Biblia na hawajasoma. Hata nafurahia wakija kuni, dadaku, namwambia kwenda soma kwanza uje.
Yeah.
Ukiwa hujasoma na unataka kunihubiria ni aibu.
Eh.
Lakini wanataka kunihubiria hata wanawake. Nimwambie shetani, nani amekuvika pembe na umekatazwa?
First Timothy.
2:8.
Mathebia nĩ cioka.
Ngwĩrire njohe
Nĩ ma nĩ ma nĩ mwaka.
Haya. Basi nataka mwanaume asalishe. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono.
Yeah?
Nataka wanaume wasalishe, wanaume kila mahali, si wanawake. Mimi mwanamke akiombea chakula, acha nikae kula.
Aki mzee wako unanifurahisha.
Kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata
Aya, enda verse 12.
Hiyo hiyo tu verse 12.
pasipo hasira wala majadiliano.
Enda verse 12.
Haya, verse 12.
Enda verse 12,
Verse 12 inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume,
Hata kuwa na subchief mwanamke ni kama laana.
Eh?
Hii ni mambo ya serikali malaya, wacha nayo, acha niende.
bali awe katika utulivu. Bali awe
Acha niende, acha niende. Soma
Mzee.
utulivu.
First Corinthians 14:34.
Kwani umesoma mzee ulisoma theory?
Haya, First Corinthians.
Eh?
Chapter 14:34. Mimi napenda tusomage
Fungua,
Yeah?
Biblia.
fungua, fungua.
Wapi? Oh, sorry.
First Corinthians chapter 14:34.
Eh, hii mzee ni hatari bwana.
Hata mimi napenda mapasta wa dini kwa maana tafuta mkate.
First eh?
First Corinthians.
Chapter 14 34 34.
Ah. 14 14:34.
Ũngĩhoithĩria mũndũ mũka ndũkarĩe, reke cikare ũhũte.
First Timothy.
First Corinthians
Right.
Corinthians.
Corinthians.
Wakorinto.
14:34.
10.
Huo ni msingi wa Biblia muhimu sana kwenu.
Haya, wacha tusikie vile inasema.
Ninasema vizuri tu.
Haya. Chapter 34, eh? Ah, verse 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakikataa kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Ni aibu, aibu, ona.
Ni aibu. Au je, neno la
Mbele ya madhabahu
Hata wachana hiyo ni takataka.
hiyo ingine.
Tena hii si mtu aliumbwa, this is a photocopy. Kulingana na Yesu, mimi nilifurahia Yesu akifundisha. Wakati alikuwa anapeana mikate katika Matthew chapter 14:19, alipatia watu 5,000 wanaume bila
wanaume.
Wanaume kama 5,000.
kuhesabu, bila si kama alipatia watu.
Ilikuwa jumla ya watu ama ni wanaume?
Ona watu wanaume 5,000. Watu wanaume ndio watu wale watu, kwa maana hiyo ndio mtu ule
Aliubwa.
hawa wengine si ni photocopy.
Ni photocopy.
Alipatia watu 5,000 bila wake na watoto kuhesabiwa. Kwa hivyo wewe ukiona ukihesabu hawa, akili yako mbaya. Na nimeenda safari hii nimeenda.
Sawa sawa.
Lakini wazuri ni mali yako, lakini si watu.
Hii.
Ukiangalia Adamu wakati alipatiwa Eva, Eva aliondoka akaenda kwa nyoka. Kama angekuwa mtu angeenda.
Hapana.
Ni kweli. Kama angekuwa mtu wa kweli angeenda kwa nyoka. Achana hii watu, hata ukimwazisha yeye sweet baby, ni pilipili mbaya hata aweza ua wewe. Na ukulage na maji.
Mimi nimeenda.
Sasa mzee, tutaonana.
Okay, dadi, nimeshukuru.
Haya.
Nimefurahi, mimi hufurahi wakati iko na vijana.
Kweli.
Wakati unawafunza
Ni vizuri mjue mwanamke, adui ya mwanaume ni mwanamke, adui ya kanisa ni dini.
number one.
Naogopa vitu ngapi?
Mbili.
Dini.
Dini hizi unaona ziko na watu huku ni adui zenu. Ni kitu ya kukula. Nasikia mtu anasema, oh, riba saika. Oh, papaya reba. Riba. Ona, ukisikia hiyo ujue anakudanganya. Reba ni mtu anataka kupewa mtoto. Papaya ni mapaipai na mandizi.
Ni matunda.
Wacha na hiyo.
Anasemaga papai ya riba.
Wacha reba ni mtu anataka kupewa mtoto, ako na uchungu wa reba. Enda tu ndani.
Aya. Naitwa mzee. Mzee kujaga mara mingi hapa.
Ona, hii watu wanatudanganya. Ni mtu mmoja aliniambia kuko kanisa mzuri, nikasema wacha niende. Niliona mtu alifanya mkono hivi akanyosha. Oh, reba papaya rima. Rima Romeo. Romeo ni redio za polisi. Papaya saika nayo ni upelekaji wa pikipiki. Na hii watu wanatudanganya badala waitishe pesa kule ya ujinga.
Wazi tu. Baada waitishe mara moja pesa.
Wanatumia mambo mengi. Ukitaka kusoma hiyo, ona, soma hiyo lugha uone.
Wanatumia njia refu.
Katika 1 Corinthians chapter 14 that 27 utaona ikiwa ni lugha iseme ni watu wawili ama tatu, na iwe ni lugha ya kusikika kama Kimeru, Kikisii, Kikale, si malugha hii ingine watu natafuta uongo.
Yenye haisikiki.
Ah, afadhali useme muganga ng'angi ngota ngai ugo chene ugo kimoko lugha hiyo ni sawa sawa. Hiyo tunajua ni Kisii. Hii ingine unatoka wacha nayo si mzuri. Wacha mimi niende.
Ati papai ya riba.
Papaya ni mpaipai. Si ni kwa madizi na mapaipai. Unaambia watu hivyo kwa nini? Acha niende.
Sawa sawa. Gũtirĩ na ũru Gĩthĩnji.
Atĩrĩ, mũgũrũki ũyũ wanjĩrire etagwo ũ?
Ah, ndiraririkana. Nĩ arĩa maramũĩ, no arĩa makuagĩra arĩa. Acio nĩo mamũĩ.
Ũcio ngũmwakĩria mwaki amake, gũtirĩ kũndũ agũtwarwo, no ambe aikare handũ thikũ 5 kana 6.
Tuma na mũthee ũrĩa.
Eh,
Agũtũbundithagia ndini.
nĩ mũĩ kana no mwagĩre gĩtĩo?
Aca. Ndingĩgeria.
Rĩu rĩ, gathiĩ rũciũ eciria ndĩ mũrĩu mũno, no ngetĩkia ndainũka ndĩ mũrĩu rĩrĩa ngaumĩra ũnjei.
Mĩaka ĩrĩa enayo rĩ. Ũhetũkĩte bypass.
Ĩĩ.
Ah.
Respect never got, heshima sio
Ii. Sawa sawa.
Ta rĩu nona gĩtĩo no ngũkore na itarĩ na mbia na ũnyinũkie.
Nĩguo.
Ũkora maindorasi maya makomaga gũkũ ibanda-inĩ mũndũ arakuma thutha, karatathi karĩa ũkuĩire mwana nĩke areciria kũiya.
Na gatirĩ na kĩndũ kĩnene kĩngĩmũguna. No kayoga ti ka mwana. Nĩ hĩndĩ ũroimagara?
Ndathiĩ kũraihu ĩ,
Eh.
gwĩtagwo kĩ? Gwĩtagwo Mũtonyora.
Tonyora.
Ũthiĩ ũkinye flyover.
Ah, Mũtonyora ĩĩ ĩĩ. Nĩ na kũu area cia Nyandarũa. Okay.
Ũcoke ũkore gathia ya mũndũ yatinda ĩikaire thĩ ĩkuoherie hau.
Kamakamani nĩ ũru mũno. Nĩ ũkwaria?